Ila bado moyoni mi najifikiria, sio kama sioni unavyonifanyia, ila bado moyoni mi najifikiria, mana mapenzi nilionaga ushenzi, yani mapenzi yalinitesa mpenzi, nilopata zito pigo nalikumbuka, burungutu kubwa zigo lilinitesa. Asia, we ni binti mrembo.
Kama kawa kama dawa, niko maeneo ya Umwe hapa shule. Kama mnavyoona mazingira yametengenezwa safi kabisa, ya kuna kivutio cha mlima Kilimanjaro, unafika mlima pale, kuna mlima Kilimanjaro, kuna swala kama vile mnaona pale, kuna simba hapa, kuna mamba. Eh bwana, hapa burudani sana, na kama mnavyoona shangwe zinaendelea kule, walimu wana furaha sana. Darasa la saba wa mwaka huu wameweza kufikisha A 10, ina maana wao wote vipaji. Eh bwana, hapa ni shangwe sana wanangu, ya ndani ya Rufiji, sio poa. Poa.
Kisha tulicheze kanga kachili tufurahie, wako maonyeshe nanga.
Eh. Kama mnavyoona kule shangwe kubwa sana. Eh bwana, kama unavyoona sherehe imetaradadi, watu kama wote hapa maeneo ya shule ya msingi Umwe. Hapa nipo na kaka mkuu, nataka nimuulize maswali mawili matatu kuhusu hii sherehe, aniambie kuna nini. Eh bwana, kaka mkuu, mambo vipi?
Hapo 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 hapo.
Kwa jina unaitwa nani kwanza kaka mkuu?
Kwa majina naitwa Hussein Mohamed Mnete.
Naona shuleni kwako hapa kumetaradadi furaha, yaani furaha iliyozidi kifani. Nataka nijue nini chanzo cha hii furaha hapa shuleni kwako.
Hapo bwana, matokeo ya mtihani yametoka na inaonekana wanafunzi 10 wa shule ya Umwe wamepata A na kuenda vipaji, na waliofeli ni wanne tu.
Bwana, safi sana. Sasa katika wanafunzi waliofaulu na waliofeli, unaweza kuniambia idadi yao walikuwa wangapi?
Waliofaulu ni 10, waliopata A, waliofeli ni wanne tu kwa idadi yao hii.
Bwana, kama unavyosikia wanafunzi ni wengi na waliofaulu kupata A ni 10. Hiyo ndio furaha kubwa iliyowafanya wanafunzi na walimu wa shule hapa wakawa na furaha sana. Bwana, kwa wale wasiojua Umwe inapatikana wapi? Umwe ni Rufiji, maeneo ya Ikwiriri. Bwana, hapa ni furaha sana na ni furaha sana na mimi nafurahi pia kwa sababu hao wanafunzi wananihusu. Nilikuwa nao toka Januari mpaka sasa hivi wamemaliza na matokeo yametoka na wamefaulu vipaji 10. Bwana, sio poa, walimu hongereni sana. Bwana, una neno gani la kuambia wanafunzi wanaofuata mwakani darasa saba?
Bwana, tupambane tuwavuke wenzetu.
Lazima mwafute jasho. Piga kelele.